الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد شجرة الأصل النورانية ولمعة القبضة الرحمانية وأفضل الخليقة الإنسانية وأشرف الصورة الجسمانية ومعدن الأسرار الربانية وخزائن العلوم الاصطفائية صاحب القبضة الأصلية والبهجة السنية والرتبة العلية من اندرجت النبيون تحت لوائه فهم منه وإليه. وصل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه عدد ما خلقت ورزقت وأمت وأحييت إلى يوم تبعث من أفنيت، وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين. وبالسند المتصل إلى الإمامين الجليلين الإمام المحلي والإمام السيوطي رحمهم الله تعالى ودام النفع بهما وبعلومهما الشريفة في دارين آمين رضي الله عنكم آمين. وقد قال الله سبحانه وتعالى العليم الحكيم في كتابه الكريم: ليسوا سواء، ليسوا سواء من أهل الكتاب أمة قائمة yatluna ayati llahi ana al-laili wa hum yasjudun. Tuko katika aya ya 113. Aya hii inasema subhanahu wa ta'ala kwamba laisu sawa, si sawa sawa, yani katika hao ahlul kitabi wote hawako sawa, wana tofauti. Na neno sawa imekusudiwa mustawina. Min ahli alkitabi, katika ahli alkitabi kuna ambao wanaitwa wenye sifa ya ummatun qaimatun, ni kundi lililonyooka, thabitatun, lenye kuthibiti, ala alhaqi, juu ya haki, ka Abdullah ibn Salam, kama vile Abdullah ibn Salam wa Thalaba ibn Sumayya wa Asyad ibn Sumayya wa Asad ibn Abdi na Najashi na wengineo waliokuwa Mayahudi na Manasara. Kwa hiyo hao katika ahlul kitabi wote sio sawa, kuna ambao wako katika haki, na huyo Abdullah ibn Salam yeye alikuwa ni mwanachuoni mkubwa zaidi katika wanavyuoni au watawa wa Kiyahudi, na yeye anaitwa Abdullah ibn Salam ibn Harith Al-Qainuqai, anatokana na ukoo wa Kainuqa. Yeye huyu alipokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina, alimwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia hivi: inni sailuka an thalathi, mimi nitakuuliza mambo matatu. La ya'lamuhunna illa nabiyyun, hakuna anayejua mambo matatu hayo majibu yake wakati huo illa Mtume sallallahu.
Kama wewe ni mtume kweli utakuwa unayejua, na kama ni mtume si wa kweli maana yake utashindwa. Akamuuliza swali la kwanza, ma awwalu ashrati saa, ni jambo gani alama ya kwanza ya kiyama? Kisha akamuuliza tena, wama awwalu ta'amin yakuluhu ahlul janna, na ni chakula kipi cha mwanzo watakachokula watu wa peponi? Kisha akamuuliza swali la tatu, wa min ayi shay'in yanzi'u alwaladu, mtoto baina ya kuwa ni mtoto wa kiume au mtoto wa kike. Wakati gani mtoto anamfuata babake akawa mtoto wa kiume? Wa min ayi shay'in ila akhwali, na wakati gani anafuata wajomba zake akawa mtoto wa kike? Faajaba al-Mustafa, akajibu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, akamwambia hivi, khabarani bihinna anifan Jibrilu, amenipa habari ya mambo hayo uliouliza sasa hivi Jibril. Wakati wao unauliza, yeye ananiambia majibu. Faqala Abdullah ibn Salam, akasema Abdullah ibn Salam, dhaka aduu yahudi min almalaika, huyo ni adui wa Mayahudi katika malaika, maana ndio wakiitakidi hivyo. Faqala al-Mustafa, akasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, ama awalu ashrati saa, ama alama kubwa katika alama kubwa, manake alama ya kwanza ya kiyama, fanarun, utatokea moto mkubwa, tahshuru nnasa min almashriqi ila almaghrib, utawatoa watu mashariki kwenda magharibi, na utaanzia kupande sehemu ya Yemen, itafika Shamu ndo Syria, itakwenda ule moto mpaka sehemu ya Baitul Maqdis, na itawapeleka watu mpaka watakimbia kwenda sehemu za Jordan na magharibi huko Morocco. Ndio jibu la kwanza. Anasema Bwana Mtume, wa amma awwalu ta'amin yakuluhu ahlul janna, ama chakula cha kwanza watakachokila watu wa peponi wakiwa peponi, faziyadatu kabidil hut, watakula ini la maini ya samaki. Samaki yoyote mwenye maini na mwenye mayai, basi yale maini yake yale ni matamu zaidi kushinda yeye mwenyewe mwili mzima. Ndio kitu cha kwanza watakachokaribishwa nacho watu wa peponi baada ya kuingia peponi. Kisha akaendelea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kujibu swali la tatu, wa amma awwalu ta'amin, ama chakula cha kwanza hicho tayari. Wa amma shabahu, ama kushabihiana mtoto, fil waladi, katika mtoto, idha ghashiya rajulu almar'ata, mwanamme anapokuwa amemfunika mwanamke, fasabakaha mauhu, maji yake yakatangulia kutoka ya mwanamume, kana shabahu lahu, basi mtoto atashabihiana na baba yake, na wanavyuoni nasema atakuwa mtoto wa kiume. Wa idha sabaka mauha, na yakitangulia kutoka maji yake, kana shabahu laha, itakuwa kufanana kwa mtoto, atafanana na mama yake, na vile vile atakuwa ni mtoto wa kike. Hayo maneno aliyajibu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abdullah bin Salam ambaye wakati ule jina lake lilikuwa anaitwa Hasinan, akasilimu, akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka Muhammadun Rasulullah. Kwa sababu gani? Majibu ya maswali haya hakuna anayejua ila ni Mtume, na wewe ndio umeyajua. Kwa hiyo wewe ndio mtume wa mwisho ambaye amebashiriwa katika Taurati na Injili. Kwa hiyo akasilimu. Baada ya kusilimu akamwambia, ya Rasulullah, innal yahuda qaumun buhtun, Mayahudi ni watu wenye kuzua, yani buhtan, wenye kuzua, kumzulia mtu mambo maovu. Kwa hiyo mimi najificha, wakija Mayahudi utawauliza kuhusu mimi. Wakaja Mayahudi punde tu kidogo, na yeye kaingia katika moja katika nyumba za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, amejificha nyuma ya pazia. Mtume akauliza, mana Abdullah ibn Salam indakum, nani huyu Abdullah ibn Salam kwenu nyie? Wakasema alimuna wa habruna, huyo ni mwanachuoni wetu, mtawa wetu, huyo ni hivi ni hivi. Wakamsifu kwa sifa chungu nzima. Mtume akaambia, mnaonaje nyie Mayahudi kama huyu manali wauliza Hasina ne huyu Hasina ni kama atasilimu? Akasema aadhahu Allah, Mwenyezi Mungu amkinge na kusilimu. Basi ghafla yule bwana Abdullah ibn Salam akajitokeza. Alipojitokeza akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Mayahudi pale pale wakabadilika, wakasema huyu ni mwovu wetu, tena ni mwovu sana, hafai kusikilizwa, hafai kuonekana, huyu si mtu huyu, huyu ni fasik. Wakasema maneno mabaya mabaya mengi sana. Punde ndogo tu wamebadilika Mayahudi, eh? Hivi ndio tabia zao. Wanaweza wakisifu wakati wana haja zao na wakakuponda zile haja zao zinapokwisha. Na Abdullah bin Salam hakusilimu peke yake, aliposilimu alimfuata watu, nao ni Sa'lab ibn Sumayya na Asyad ibn Sumayya na Asad ibn Abdi na wengineo. Walisilimu kumfuata yeye, wakaingia katika Uislamu, kwamba huyu ni mwanachuoni wetu, hawezi kukuikubali dini hii ila hii dini ni ya haki, kwa hiyo sisi tumfuate. Sasa walipomponda na kusema maneno mabaya kuhusu yule bwana anaitwa Hasinan, Mtume akambadilisha jina akamwita Abdillahi, badala ya kuwa Hasinan, Hasinun ibnu Hasinu ibnu nini Salamin, akawa Abdullah ibn Salam. Mtume alimpa jina Abdullah. Mwenyezi Mungu akajibu Kuhusu maneno mabaya ya Mayahudi kuhusu yeye huyo Abdullah ibn Salam, anasema laisu sawa, si wenye kulingana, mustawina, min ahli lkitabi, katika hawa ahlul kitabi kuna ummatun qaimatun, kuna umma uliosimama ukanyoka, yani mustaqima, Thabitatun, wenye kuthibiti, ala alhaqi, ka Abdullah ibn Salam, kama vile Abdullah ibn Salam. Watu hao wa ashabi na watu wake, yatuluna ayati llahi, wanasoma aya za Mwenyezi Mungu, fi ana llaili, katika saa za usiku wanaleta qiyamu llaili, wanasoma aya za Mwenyezi Mungu ndani ya swala. Wa hum yasjudun, hali ya kuwa wao wanaswali. Maana imetajwa sijda kwa vile ndio nguzo kubwa katika swala, lakini haikusudiwa swala. Wanasoma aya za Qur'ani huku wanaswali. Yu'minuna billahi, hawa watu wanamwamini Mwenyezi Mungu, wal yaumil akhiri, na siku ya mwisho. Wayamuruna bil ma'ruf, na wanaamrisha nini? Mema. Wayanhauna anil munkari, na wanakataza maovu. Wayusari'una fil khairat, na wanakwenda mbio katika kufuatilia kheri ili kuweze kuzitenda. Wa ulaika, na hao basi sifa zao ndio minasalihina, wenye sifa hizo zilizotajwa hapo kwamba yatluna ayati llahi, wanaswali, wanamwamini Mwenyezi Mungu, wanaamrishana mema, wanakataza maovu, wanakimbilia katika mambo ya kheri, wako mstari wa mbele. Basi ulaika minaswalihin, hao basi ndio katika watu wema. Wa minhum, na katika hao Mayahudi, man laysu kadhalika, si watu wema, yani hawana sifa kama hizo, hawajasilimu, hawajamfuata mtume, na kitabu chao kinamwamrisha kama atakuja mtume anaitwa Ahmad, ndio Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, wanatakiwa ni wajibu kumfuata. Basi walaisu minaswalihin, si katika watu wema. Mwenyezi Mungu tena anamwambia mtume wake, wama tafalu min khairin, awaambie huo umma wa mtume sallallahu alaihi wasallam, yani mtume awaambie umma wa mtume wake kwamba ayatuhal umma, e umma, wama tafalu, na ikiwa kwa ya itakuwa al-umma al-qaima, kwamba wama tafalu min khairin, na chochote mnachotenda katika mema, mnachotanguliza katika mema, falan tukfaruhu, hamtonyimwa thawabu zake, bal tujazuna alaihi, bali mtalipwa thawabu zake. Wallahu alimun bilmuttaqin, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kuwatambua vyema wacha Mungu. Maana asije mtu anaonesha yeye mwema kwa mavazi, anataka weke mwaruma hapa, piga kilemba, na pengine anaonyesha kichwa kinatikisika saa zote, anamshukuru Mwenyezi Mungu. Wema si wa kuonesha, wema wa ibada ni wa ikhlas, hata kama huonekani, sio lazima uonekane.
Sio lazima uwe mbele mbele, la, uwe na msimamo wa dini na uwe na ikhlas katika kila unalofanya. Basi watu wakikuona wasikuone. Innal ladhina kafaru, hapana shaka waliokufuru wakamkataa Mtume Muhammad katika Mayahudi na wasiokuwa Mayahudi, lan tughniya anhum, haitowakinga wao, amwaluhum, mali zao. Siku ya Kiyama mali zao, hata kama atakuwa bilionea duniani, hazitomnufaisha kitu kumkinga na adhabu ya Mungu. Lan tughniya anhum, haitowakinga wao amwaluhum wala auladuhum, wala watoto wao, minallahi, na adhabu ya Mwenyezi Mungu, shay'an, chochote, hata chembe itawasaidia. Hata Abi Lahab alipoambiwa tabbat yada Abi Lahab wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, haitomkinga yeye, haitomtosheleza yeye, maluhu, mali yake, wa ma kasab, na alichochuma katika kwa watoto na wake na nini, yote hayo haitomsaidia kitu siku ya Kiyama. Wa khassahuma bidhikri, na Mwenyezi Mungu amezihusu kuzitaja mbili, vitu viwili, kataja mali, kataja na watoto, hakutaja kitu kingine. Kwa nini? Lianna al-insana, kwa sababu binadamu yadfau an nafsihi, huwa anajikinga kwa nafsi yake akipatwa na jambo, taratan bifidai mal, mara nyingine kwa kutoa fidia ya mali au kutoa faini ya mali ili lile jambo lisimpate. Kama kuna adhabu basi imuondokee, anatumia mali. Wataratan bilisti'anati bil aulad, na wakati mwingine anataka msaada kwa kupitia watoto, kwamba watoto ndio wanamkingia kifua. Wa ulaika, na hao waliokufuru ndio ashabu nari, watu wa motoni, hum, wao, fiha, ndani ya huo moto, khaliduna, wataingia milele. Mathalu ma yunfiquna, mfano au sifa ya kile wanachokitoa, ail kufaru, makafiri, fi hadhihi alhayati dunya, katika maisha haya ya dunia, fi adawati nabii, katika kumfanyia uadui mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, au sadaqatin, au wanasema wao wanatoa sadaka, wanahwiha, na mfano wake, ili mtume sallallahu alaihi wasallam aweze kumfanyia uadui akiwa hai au akiwa amekufa. Maana wengine wanamchukia mtume ameshakufa, na wengine wanawachukia wafuasi wa mtume, nao ndio Waislamu waumini wa haki. Basi mfano wa kile wanachokitoa, kama thalirihin, ni mfano wa upepo, fiha, muna ndani ya upepo huo, sirrun, joto kali sana lenye kuunguza, au baridi kali sana yenye kuunguza. Asabat hartha qaumin, ambao upepo huo wenye sifa hizo umepata mazao au mimea ya watu dhalamu anfusahum, ambao wamezidhulumu nafsi zao, bilkufri, kwa kufanya ukafiri, wal maasia, na kufanya maasia.
Upepo huu fa ahlakatuhu, ukaangamiza mazao yote kama walivyoangamiza wao. Yale wanayotoa wanajiangamiza wenyewe. Falam yantafi'u bihi, hawakunufaika na hicho walichokitoa, wala hakikufaa hicho walichokitoa, hayakutimu malengo yao ya kumfanyia uadui Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fakadhalika nafaqatuhum dhahibatun, zile nafaka zao walizozitoa, yani mali zao walizozitoa zitaondoka. La yantafiuna biha, hawatonufaika nazo, na hayo yatawapata. Wama dhalamahumullahu, na hali ya kuwa Mwenyezi Mungu hajawadhulumu kitu. Bidhayai nafakatihim, kwa kupotea vyakula vyao na mali zao. Walakin anfusahum yadhlimun, lakini watu hao makafiri nafsi zao ndizo wanazozidhulumu. Bilkufri, kwa kukufuru. Almujibi lidhayaiha, yenye kuwajibisha kupotea. Kwa nini? Kwa walichokitoa. Darasa yetu itaishia hapa, wakati wetu tayari, kaida yetu saa 11 tunafunga darasa. Mwenyezi Mungu atuwafikishe kila la kheri. Tumeishia katika aya ya 117 na leo ni mwezi 4 Ramadhani 1447. Wafaqana Allahu lima yuhibbuhu wa yarda. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Mfuata swali na aliyeuliza hayupo, kuhusu kibaba, kwamba mtu ambaye hawezi kufunga anatakiwa atoe kibaba. Kibaba ni sawa na gramu 675, gramu 675. Kwa hiyo kwa kwetu humu mtu ambaye ameshindwa kufunga, jana nimeulizwa kwamba mtu ana kisukari, nikamwambia hawezi kuacha kufunga mpaka aambiwe na daktari aliyebobea katika fani hiyo kwamba wewe hufai kufunga, ukifunga wewe utapata tabu, utaumwa zaidi. Kwa hiyo ikithibiti hivyo ataacha kufunga, na kwa kila siku moja atatoa kibaba kimoja, yaani gramu 675 za mchele unaotumika hapa. Usiwe mchele huo chenga chenga za kutengenezea vitumbua, hapana. Uwe ni mchele anaweza mtu kupika chakula akala. Wallahu wa rasuluhu a'lam.